Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Asante kwa kutufuatilia na kuendelea kutusikiliza na kututazama kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na kama wewe ambaye hujafanya hivyo, issue ni moja tu, unatakiwa ulike na usubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza na usipitwe na matukio yetu tu pale ambapo yanapandishwa. Leo tuna interview na Tausi Ndegela, msanii wa filamu kutokea kiwanda cha Bongo Movie. Na kikubwa zaidi tunajua kabisa mzazi na mlezi wa mtoto mmoja, mtoto wa kike. Tumepiga naye story na amenyosha maelezo kuhusiana na maendeleo aliyokuwa nayo sasa hivi mtoto wake huyo wa kike. Pia ametoa plani za watoto ambao wanataka kuwamiliki kwenye uzao wake, na kubwa zaidi ametoa ushauri kwa wasanii na watu wote maarufu, hasa kwa watoto wa kike ambao wanahofia kupata watoto. Interview kamili hii hapa inafuata kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.
Hongera, umeshakuwa mama. Nataka nijue ile siku ya kwanza sasa umeshajifungua mtoto wetu wa kike hapa, afu na bwana wewe sasa hivi ndio mama. Ulijisikiaje na ilikuwaje bwana Tausi?
We raha sana, sikwambie, yaani ni raha mno, kile kitu ambacho ulikuwa unakitegemea alafu ukapata, ni raha, hamna kitu kama hicho.
Eh. Mm.
Kwa sababu kwanza mtoto unaweza kuongea naye toka uko tumboni, unawishi yaani nikimuona sijui itakuwaje. Mara daktari anakwambia dada, tayari una mtoto wa kike. Wow! I mean, sio wa kike tu, hata angekuwa wa kiume, yaani mradi tu tayari sasa yule mtu ambaye uko unaongea naye tumboni kashatoka.
Eh.
Ah, wewe he. Hata kama ulikuwa unaumwa unaweza ukapona ghafla. Umshikilie mtoto kwanza.
Hatari.
Sana sana.
So mpaka sasa hivi anaendeleaje mwanetu? Anaendeleaje kiafya, kimazingira na maendeleo yake kiujumla, yuko vipi mwanetu?
Yuko vizuri sana, niko naye hapa, nacheza naye mwanangu. Nimekuwa niko busy sana na mwanangu ule, yaani kuna wale marafiki rafiki, tutoke leo tufanyeje hivi, nimewa cancel kwa sababu wamekuwa ni best one, yaani rafiki yangu kuliko kitu chochote. Yaani sasa hivi huwezi kuniambia kitu kingine chochote bila kumwacha mwanangu. Kuwa ni mtu ambaye nahitaji kutulia, nahitaji kufanya vitu ambavyo sasa mwanangu kwa sasa hivi. Sikuwa mtu wa aina hiyo, nilikuwa ni mtu wa kwenda bendi, kwenda kucheza cheza muziki, yaani kuto kujali safari zisizokuwa. Kwa mfano sikukuu ningekuwa nishaenda labda niko Iringa, niko Moshi, niko wapi hivyo, lakini sasa hivi hapana, yaani niko tu nimetulia na wanangu hivyo.
Na ushajua labda anapenda vitu gani au anapendelea zaidi kuwa na nani kati ya wewe au baba yake? Ushajua hivyo vitu tayari?
Mwanangu bwana ananikataa sana. Mwanangu anaenjoy sana akiwa na baba yake, si kwa nini ya kike sijajua.
Wewe. Eh.
Niko naye muda wote, lakini akija baba yake akirudi baba yake kutoka kazini, yaani hata kama alikuwa ananyonya anaacha, anacheka kwa nguvu na baba yake, mpaka wewe mwenyewe kwa pembeni unajiuliza mbona nikiona mimi nacheka hivi kwa nguvu jamani, yaani hivyo.
Wewe. Mm.
Kwa kweli akiwa mkubwa atachagua mwenyewe, mimi nitamsupport tu chochote atakachotaka kuchagua mwanangu kuwa. Unajua maneno ya mzazi yanaumba, kwa hiyo siwezi kusema mwanangu nataka labda awe mwigizaji, kumbe pengine inabidi awe dokta asaidie kuwatibu wengine. Kwa hiyo siwezi kusema, lakini namwombea tu kwa Mungu kipaji chake chochote ambacho atakichagua, hiyo yake nitamsapoti.
Nimeona bana Instagram yako umeandika rais wa watoto, nikajiuliza yaani Tausi ana mtoto mmoja tu mara hii anajiita rais wa watoto. Imekuwaje?
Mimi ni rais siku nyingi wewe, mimi ni rais siku nyingi.
Nieleze kuhusiana na hilo.
Unajua mimi napenda sana watoto na watoto wanapenda sana kulingana nilivyo, kwa hiyo wanaita labda ni mwenzao.
Mm. Mm.
Na mara nyingi nafanya sana show za watoto kwa sababu popote nitakapoenda, yani nyumba yote nitakayoingia kama kuna watoto lazima watu wajae.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaona oh, kumbe mimi na watoto ni damu, so nikaamua kujiita rais wa watoto. Hivyo nikaishi humo. Akikuwa atapata mdogo wake.
Wow.
Ndugu zake watafuata.
Plani kama watoto wangapi hivi mnataka mpige fasta fasta hapo? Watoto kama wangapi?
Huo ni uhai sasa. Maana hiyo wewe unapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga lake. Mimi nitazaa tu mpaka pale itakaposhindikana basi, lakini nitazaa.
Hata mmeo akisema 20, 10,
Sawa tu, haina shida.
haina tatizo lolote. Kuna baadhi ya wanawake nataka ongee nao, hasa kwenye tasnia ambayo upo ya watu maarufu na mastaa, wanaogopa sana kupata mtoto kutokana labda na hata kutekeleza majukumu yake. Anasema labda nikipata mtoto nitashuka labda kwenye kazi ambazo nazifanya. Una nini la kuambia kuhusiana na hilo?
Kwa kushuka sio kweli, kwa sababu unaweza ukawa huna mtoto na vile vile ukashuka, lakini unaweza ukapata mtoto ukapanda zaidi. Mtoto ni baraka, unajua, kwa sababu ni malaika, hajui chochote.
Kwa hiyo pia niseme ni ahadi, sijui Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukifanya. Kwa hiyo ukiona umepewa mtoto ujue ni muda wako na Mungu anataka kukubadilisha kwenye hivyo.
Nataka useme na rafiki yako Dorah bwana. Nataka useme na Dorah na yeye tunataka tumuone awe mzazi. Yeye anatukwepa kwepa sana. Kwa nini?
Dorah bado kidogo jamani, unajua Dorah mimi nimemzidi kidogo, alafu kuna utayari, kwa hiyo labda bado hajawa tayari, lakini pia mimi nimemshauri avute, asubiri kidogo ndo afanye maamuzi.
Mdogo kinini sasa? Mdogo kiumri, kimajukumu, labda atashindwa au mdogo kinini?
Naweza kusema ni mdogo kiumri, lakini pia kimajukumu bado hajakaa sawa. Unajua katoka chuo mwaka jana tu, kwa hiyo bado maisha ya uraiani hajazoea hivyo. Kwa hiyo lazima ajipange, ajue maisha ya uraiani yalivyo, ataishi vipi, atamudu vipi na mtoto, hivyo mambo mengine yote yanawezekana. Mambo